Mungu tumemwabudu, tumesikiza shuhuda Mungu amefanya kwa watu. Muda huu sasa tusikie Mungu anachozungumza. Funika macho yako. Baba, ninakushukuru tena kwa siku nzuri ya pekee. Umenipa kibali tena kusimama katika madhabahu hii ya mtumishi wako uliomweka. Asante hata kwa kanisa hili ambalo Mungu unazidi kulilinda na kulitetea. Ninakushukuru Mungu hata kwa siku hii ya leo kunipa neema ya kusimama tena mbele za uso wako na mbele ya watakatifu wako. Achilia neema kwa ajili ya kulihudumia kundi hili. Lilishe, linyweshe kwa kadri uonavyo na utakavyo. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Unaweza ukaandika kuishindania imani yetu. Ndilo neno ambalo mchana huu litatuongoza kwenye mchana huu, kutukumbusha kuishindania imani yetu. Kwa nini tunajifunza juu ya kuishindania imani yetu? Imani tulio nayo hii ina thamani kubwa, ni tunu. Sasa tusipoishindania imani hii, unaweza ukakuta imani hii ikaondoka. Kwa hiyo lazima tujikumbushe namna ya kuishindania imani hii. Na ni imani inayolindwa, imani inayotafutwa, na ni imani yenye maadui wengi. Na wewe ni shahidi, nyakati tulizo nazo, imani zilizoibuka ni nyingi, na zote hizo zinatafuta kanisa. Na hasa huku tuliko Dar es Salaam huku, tofauti na mikoani, changamoto za huku ni kubwa, hasa juu ya imani potofu na imani za udanganyifu ambazo zinaibuka kila siku, hasa kwenye jiji hili. Sasa bila kusimama na kuitetea imani hii na kuonesha msimamo juu ya imani hii, unaweza kujikuta na wewe tayari ile imani yako imeshapokonywa. Sasa tunapojifunza juu ya kuishindania imani, sio kitu rahisi kushindana. Sehemu yoyote ambayo inahusika au inahusisha mashindano, kila mmoja anapoingia kwenye yale mashindano hawazi kushindwa. Kila mmoja anapoingia kwenye yale mashindano anawaza kushinda. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na jitihadi au bidii ya kutaka kuona anashinda. Na mashindano sio kitu chepesi, ni kitu ambacho kinatakiwa uwe umeamua. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo imani hii ina vita, na ina vita kwa sababu imani hii ina thamani kubwa mno, na usipofahamu hutaelewa ninachozungumza. Imani hii ina thamani kubwa. Waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya kwanza na mstari wa 6, Petro anajaribu kueleza uthamani wa imani hii ambayo wewe unayo pia. Ndio maana imekufanya kuwepo hapa kwa muda wote ukimsikiliza mchungaji wako. Lakini imani hii inahitaji kutetewa. Usipoitetea imani hii, usipoishindania imani hii, kuna uwezekano mkubwa imani hii ikatoka ndani yako. Kwa hiyo ukabaki wewe kama wewe, lakini kile cha thamani, kile ambacho ni tunu ambacho Mungu amekiweka ndani yako hakipo. Na kinapoondoka kitu cha thamani ndani yako, unapoteza uthamani mbele za Mungu. Kwa sababu kinachokufanya uonekane wewe ni wa thamani mbele za Mungu ni kile ambacho kiko ndani yako. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na mstari wa 6, mtu aliyopata anaweza akanisomea hapo kwa haraka tu, na sina muda mwingi sana. Ngoja nisome hapa kwa haraka. Anasema, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo inajaribiwa kwa moto, ionekane kuwa yenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
Uthamani wa imani hii tulio nayo au ulio nayo wewe ina thamani kuu kuliko dhahabu, kuliko fedha. Sehemu zozote ambazo zenye mabenki au sehemu zozote ambazo zinahifadhi fedha, ulinzi wake uko tofauti na eneo ambalo walihifadhi fedha. Lazima ukute walinzi wana silaha. Hawalindi tu lile jengo, wanalinda fedha iliyoko kwenye lile jengo, kwa sababu lile jengo limehifadhi kitu cha thamani huko. Kwa hiyo bila ulinzi kile kitu kinaweza kikatoweka au kikaibwa au ukatokea uharibifu wote kikachukuliwa. Kwa hiyo masaa 24 ulinzi wake ni mkubwa. Hata kama saa nyingine unajipitia pitia tu, akisha kuona luti zimezidi unaweza ukaitwa, wewe njoo njoo njoo. Mbona unapita pita sana hapa hivi hivi? Nimekuona mara nyingi. Ah jamani, nilikuwa napita tu. Angalia. Kwa sababu kuna kitu ndani. Sasa Biblia inasema imani hii tulio nayo ina thamani kubwa kuliko dhahabu ipotea. Ingawa mmehuzunishwa na majaribu mbalimbali, ni kwa sababu ya imani hii. Kufika hapa leo, kuna watu waliitetea imani hii mpaka wametuachia msingi wa kuisimamia imani hii. Kuna watu walipoteza maisha kabisa kwa ajili ya imani hii. Kwa hiyo hichi ambacho kimekufikia leo kimegharimiwa na watu kusubutu kutoa uhai wao. Kwa hiyo sio kitu cha kawaida mpaka mtu kukubali kufa. Huwezi ukakitetea kitu ambacho hakina thamani. Imani ni kitu kikubwa cha thamani. Ndio maana Petro anasema sina fedha, sina dhahabu, lakini nilicho nacho hakiwezi kikalingana na kile ambacho unakitamani. Tuna jina la Yesu Kristo lilio hai. Ni jina linalopita majina yote hapa duniani. Na ni jina la kujivunia, na ni jina la kujiona yani ni jina la kujionesha fahari. Yani jione, uone una ufahari mkubwa kwa sababu una jina linalopita majina yote. Kwa hiyo Petro anasema sina fedha, sina dhahabu. Lakini ukimwangalia haoneshi unyonge, kwa sababu ana kitu zaidi ya fedha. Una kitu zaidi ya fedha, una kitu zaidi ya majumba mazuri, una kitu wewe. Na shetani anatafuta hicho kitu, akunyang'anye hicho kitu. Ndio maana kuna maimani yameibuka, maimani mengi kutafuta imani yako, yanazaliwa kama uyoga. Hayo yote ni kwa sababu ya kutaka imani hii, kuizoofisha imani hii, kuinyang'anya imani hii. Lakini sisi tulioamua kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tutailinda, tutaipigania, tutaitetea, kwa sababu Yesu mwenyewe ndio mwanzilishi wa imani hii. Pigie Bwana makofi. Yesu alipokuja, angalia vita ambavyo viliweza kuinuka kwa ajili ya imani hii. Waliomuua ni wanadini, lakini wameona imani aliyonayo ni imani yenye nguvu, hawajawahi kuiona. Kwa hiyo uthamani wako mbele za Bwana ni kwa sababu ya imani. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Tupo hapa kwa sababu ya imani. Tunamsifu Mungu kwa sababu ya imani. Tunafurahi kwa sababu ya imani. Unajua ni kitu cha ajabu. Petro anazungumza hapa kwenye huo mstari ambao tumeusoma hapo. Anasema mnafurahi isiyoneneka. Ingawa hamuoni Mungu kwa macho haya ya nyama, lakini mnamfurahia. Si watu ni wa ajabu sana. Ukishiba imani hii. Paulo anasema hivi, ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Je, ni ziki? Ni uchi? Ni upanga? Anasema tunauawa, lakini katika mambo yote tunashinda, zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Ni mtu ambaye amejua kile alicho nacho, anajitambua. Ukitambua unacho kitu gani, ni vyepesi kukitetea. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo anasema shika sana ulicho nacho. Ana maana kwamba usiposhika katika hali ya ukakamavu, anaweza akaja mwingine akapokonya. Kitabu cha Waebrania 10:32 anasema, lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu.
Pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo, maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Kwenye kitabu cha Methali anasema hivi, nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima viko kwangu, na utajiri udumuo. Utajiri gani unaodumu milele? Hazungumzii hizi ankara za sasa. Unajua mara nyingi ukigusa tu utajiri mtu kashakimbilia kwenye mali na kwenye fedha. Sio vya kudumu. Anasema na utajiri udumuo. Ana fedha teule wanapewa wale wanaompenda Mungu na kumtafuta. Nyakati zile tulizoanzaga kuamka kuokoka, kulikuwa kuna kamwimbo fulani tunaimba, mimi ni chombo cha Bwana, ndani yangu kuna mali. Si mnaikumbuka nyinyi ambayo uko nyuma huko? Alafu ni pambio na anaimba kweli, anajivunia kwamba ndani yake ana mali. Sasa hawa watu wakakubali kunyang'anywa mali zao, wakijua ndani ya nafsini mwao wana mali ya kudumu. Walijua wana kitu cha thamani kuliko hivi vitu ambavyo wananyang'anywa. Kwa hivi ni vya kawaida sana. Kwa lazima uishindanie imani. Imani hii iko kwenye mashindano. Kutetea imani sio kitu rahisi. Angalia wakina Shadraka, kina Meshaki, kina Abednego. Wameenda Babeli. Wako kwenye nchi ya Babeli, nchi ya utumwa, wamechukuliwa mateka. Alafu tamko linatoka kwamba lazima muabudu sanamu. Mfalme Nebukadneza ameweka sanamu la dhahabu. Kila mmoja atakayesikia zile ngoma na santuri na zeze, hamna mjadala, ni kwenda kusujudu, kutoa heshima hapo. Vijana wamelelewa kwenye misingi ya imani ya kweli, wamekaa kwenye fundisho la mchungaji wao, wamelielewa. Unajua ifike kipindi umuelewe mchungaji. Usipomuelewa mchungaji ni ngumu kweli kwenda naye. Na Biblia inasema kwamba kondoo anaijua sauti ya nani? Yaani hata kama una namba ya mchungaji akikupigia tu, kama yeye ana namba akikupigia tu, yaani ile sauti tu akisema hello, umeshajua zamani huyu ni baba. Sio we nani? We nani? Siku moja nikampigia binti yangu, alikuwa muimba kwaya. Ndio nikasema watu hawajui sauti ya mchungaji. Nikampigia simu. Sasa nikatumia namba nyingine ya Voda. Kwenye Tigo nilikuwa sina salio. Nikampigia kwenye Voda. Ingawa nilimsifu yule dada, alikuwa mkali. Piga simu, kaita. Alipopokea nikamwambia halo. Sikutaka nikimbilie Bwana asifiwe. Halo. Akasita afu akaniambia we nani? Nikamwambia mimi nilikuwa nakusalimia. Sawa unanisalimia wewe nani? Sasa nikamwambia hongera binti yangu, msimamo unao mzuri, kwa sababu mtu ambaye humjui kweli lazima uwe hivyo. Ndipo samahani baba. Lakini hiyo ni nzuri. Kama hujafahamu mtu anayekupigia simu, usianze tu ku sasa uko nzuri, tunaendelea vizuri. Ni nani unajua huyo? Maana wokovu ni vita. Kwa hiyo wakaambiwa wasujudie sanamu, na wasiposujudia kinachotokea hapo ni kwenda kutupwa kwenye tanuru la moto. Na ndio sheria ilivyo, na wanajua iko wazi hiyo. Lakini wakajiangalia, sisi tumefundishwa wa kumwabudu ni Mungu aliye hai, tusiabudu sanamu. Mungu ni Mungu mwenye wivu, wa kuabudiwa ni Mungu. Tunafanyaje? Wakasema hapa hamna maswali, hapa ni kuitetea imani yetu. Wakamwambia hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali. Kwa hivyo piga mbio, watu wanaenda wanaanguka pale wanasujudu, jamaa wamesimama tu. Jeuri. Ukishaokoka imani ikikaa ndani yako vizuri, unakuwa na jeuri ya kiroho, jeuri, msimamo. Hata kama kakaka kanakufuatilia nyuma, halo dada, nisubiri hapo. Wewe unaendelea kuongea, unaendelea kutembea taratibu tu. Dada sina kuita, afu unageuka jicho unalomkata. Samahani dada, ambia ongea, nimesimama, ongea. Alafu unamwangalia usoni. Mtu mzuri utaona kwenye macho yake kwamba anakuwazia mema au kimburu. Mwisho anaishia, samahani dada, unajua nimekufananisha. Ambia haya bwana, mimi naendelea safari yangu.
Wakaweka msimamo. Taarifa zikaenda kwa Nebukadneza kwamba kuna vijana watatu jeuri. Akasema walete hao jeuri yao. Vikapelekwa. Mfalme anasema nyinyi nasikia ndio jeuri nyie. Hamtaki kusujudu hapa kwenye Mungu wangu huyu. Sasa tutaona Mungu atakayewasaidia na mkono wangu na hilo tanuru la moto. Tutaona atakayewasaidia. Vikasema Mungu tunayemtumikia yeye atatutetea na mkono wako, atatutetea na huo moto, lakini hatukubali kuisujudia sanamu wa kuabudiwa. Tunamjua, tumefundishwa, tunamfahamu, tumekaa kwenye fundisho kwa muda mrefu. Mchungaji wetu ametufundisha, hatukubali kusujudu, tunakataa. Biblia inasema mfalme akakasirika. Hii jeuri hii wanaitoa wapi hawa? Kamata. Wakafungwa mikono na miguu. Askari fasta wakabeba wale vijana. Hasira ya mfalme inawasukuma. Wakarushwa kwenye ule mdomo ambao unawaka moto. Wakaingia wazima wazima, wamefungwa miguu na mikono. Biblia inasema moto ulichofanya ukakata mikono, ukakata kamba za mikono, ukakata na kamba za miguu. Hata nywele hazikuguswa. Wakati wanashangaa, mfalme anasema tumetupa watatu, lakini tunaona mtu wa nne, na yule wa nne hatuelewi ni nani, ni mwana wa miungu. Yesu ameingilia kati, ameingilia kati. Kwa ile mechi Yesu anaangalia huu mpira umeshawekwa kati. Anaangalia muda wa kuingilia kati huu mchezo, muda sahihi, wakati sahihi na masaa sahihi, nimalize mechi mapema kabisa. Tunazungumza habari ya kuishindania imani. Imani hii ni ya kushindaniwa. Haitaki mtu legelege, haitaki mtu wa kujitetea, haitaki mtu wa kujihurumia, haitaki mtu ambaye anaonyesha huzuni za kuhurumiwa. Imani hii inataka magumegume. Shetani hana huruma na mtu. Jifunze kwenye maombi ya kulia, jifunze. Unalia kwa nani? Kama unaona hili jaribu sasa, umefika wakati nataka nimlilie Mungu, nenda mlilie Mungu. Lakini kwenye maombi ya vita, upigani na Mungu, unapigana na shetani. Usioneshe huruma. Yule kazi yake ni kunyonga, kuua na kuchinja, hana huruma na wewe. Usiombe kama mtu unayetafuta msaada. Omba kama mpiganaji. Omba kama askari wa jeshi la Bwana. Mungu anakutegemea, ndio maana anasema wewe ni rungu langu. Hii imani wana wa Mungu ni ya kuitetea, ya kuishindania. Kukaa kwenye imani hii mpaka leo unaulizwa una miaka mingapi kwenye wokovu, unasema 10. Vingapi ambapo umepitia? Vingi. Kilichokusaidia ufike hapo, umekubali kuishindania, umekubali kuitetea. Paulo anasema nimevipiga vita vya imani, vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Anamaliza hiyo, anamwambia Timotheo ni maneno ya mwisho kwamba sasa naenda kumiminwa. Kwa imani ulio nayo utamaliza, au utamaliza kwa staili ipi? Na mhubiri anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Mwisho wako ina majibu ya leo yako, namna ulivyoishika, namna unavyoipigania. Kwenye riadha, ingawa sikukimbiaga, ila nilikuwa nawaona zile mita 100, sijui mita 100 ngapi, wanachuchumaa hivi, alafu inafanya pia wanakaa vizuri kidogo, alafu ndio wanaruhusiwa. Sasa sielewi, wakati wenzio wameshakaa standby ya kwenda, wewe bado umeinama. Ndio maana hata wachezaji kama wanacheza mipira, kama kuna mmoja anataka ampokee mwenzake, huyu mwingine anaambiwa waanze kupasha moto misuli. Mnajua yule anataka aingie, Kinachofanya wajue huyu anataka aingie, hatulii. Ili tujue wewe kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako na unaenda kukipokea kwa Bwana. Tunakupima kwenye utulivu. Kwenye mkesha upo. Kwenye ibada hutoi uzuru. Kwenye sadaka huachi. Kuna kitu. Maisha ya ushindi ya leo, ya kesho yanategemea na maisha ya leo. Sasa anasema zikumbukeni siku za kwanza mlizotiwa nuru, mlistahimili majaribu ya kipindi kile ambayo yalikuwa mazito, lakini hayajakufadhaisha. Umekuja kufadhaishwa na majaribu ya leo ambayo sio mazito kama yale uliyoanza. Kuna kitu kimepungua. Kuna maeneo umejisahau. Unaweza ukajipima. Kwenye ile miaka 5 niliyookoka mpaka leo hii nikoje? Unajua kujitathmini nako ni kuzuri, si ndio jamani? Na ndio maana mtu anayekula chakula inapofika wakati anaacha kula, kaangalia geji yake. Kala. Kwa chakula ni kizuri na ni kitamu, lakini mbona anajisikia kama anaanza kutosheka huko. Sasa ili nisiweze kuleta vurugu, naishia hapa hapa. Alafu mwenyewe sema, "Hey, wewe endelea kula." Anasema, "Ah, mimi nadhani hapa nilipofikia panatosha. Kwa sababu ninajua tanki langu." Kwa nini? Anajitambua. Akiwa na njaa anajitambua hapa nina njaa. Akishiba anajitambua mimi hapa nimeshiba. Sasa akili hiyo irudishe kwenye mambo ya kiroho. Ukijitambua hapa nimepungua, kuna akili ambayo itakusaidia kwamba sasa kama umepungua tafuta kujazwa. Lakini kama ukienda huelewi, yani umepungua hujui. Kwenye Isaya, kwenye Zaburi anasema msiwe kama nyumbu wasio na nini? Jamani, si Zaburi hiyo. Anasema msiwe kama nyumbu wasio na nini? Unajua wale wanaendaga hata kama mwenzao kakamatwa na simba kwenye mguu, yanamwangalia hii. Baada ya toe msaada. Tofauti na nyati. Nyati wakishashtuka tu wakiona mwenzao analia, wanageuka, mikia wananyosha juu, wanasema tunaenda. Na wanapoenda utaona zile pua. Sio nyumbu. Nyumbu wakidakwa mwenzake ambaye utajua mwenyewe. Unajua? Tukiona mwenzetu hajaja kanisani, lazima tumfuatilie. Tunapiga simu, dada fulani hatujakuona, kaka fulani hatujakuona. Sisi sio kama nyumbu. Tunafuatilia. Tunataka tuende na wenzetu, tufike na wenzetu, tujue wamekwamaje. Zikumbukeni siku za kwanza. Ndio maana kwenye Ufunuo anasema mmeuacha upendo wenu wa kwanza. Lazima uishi maisha ya kujitathmini. Ninaongezeka, ninapungua, niko kati. Hivi mimi naenda na wenzangu. Shemasi wangu mmoja tulikuwa naongea naye juzi, nilimlazimisha tuwe kwenye maombi na yeye. Ananiambia, mchungaji, kuna siku moja nilipata maono. Kanisani wakawa watu kama 6 na wajua wanaomba kweli. Mimi nikawa siombi, nimekaa pale mlangoni. Lakini cha ajabu baba, sina shati, nimevaa suruali tu. Umeona hiyo picha hiyo? Hivi ulisha kuuliza Mungu hali yako ya kiroho? Jamani, wana wa Mungu tusijipwagie. Huyu Mungu anaongea. Mchungaji mmoja siku moja akatangaza maombi ya siku 3. Alitangazia kanisa zima. Akasema, wanangu, kutakuwa na maombi ya siku 3. Tutaanza Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tuna ombi moja tu. Kila mmoja amuulize Mungu, Mungu, vazi langu ni lipi? Ni hilo. Alafu akasema kila mtu atakayeoneshwa maono aniletee. Ni ombi moja tu hilo, siku 3 zote. Unajua kuna watu ambao wanatafuta viroho vyao. Nyakati tu hizo nazo tumezingirwa na mashida mengi, ambayo ukipiga magoti cha kwanza shida hilo. Lile shida ambalo unaliona mbele yako linaziba maisha yako ya kiroho usijitambue. Wewe uone shida tu. Ndio maana Mungu anamuuliza Yeremia, unaona nini? Kwa kuna vitu ambavyo Mungu anataka uvione. Sasa walipomaliza yale maombi Jumatatu yake, dada mmoja anamwendea mchungaji, mchungaji, yani mimi ninashangaa. Ambia ongea, kwa sababu watu ni wengi wanaleta maono. Yaani baba, mimi nimeona nina pensi tu, pensi tu. Akamwambia, si ndio vazi lako la kiroho? Wewe unaimba tu kwaya, unapiga vyombo, ndio vazi lako hilo. Haya ni maombi ya kumuuliza Mungu, vazi langu ni lipi?
Sasa mtu ana pensi, ni wa kike, ana pensi yake safi, lakini kila ibada yupo, kwenye mikesha yupo, na saa nyingine kama kwenye kwaya naye ni mwimbaji, ana solo, lakini katika ulimwengu wala ana pensi huyu mtu. Sasa sijui kama wewe ulishawahi kumuulizaga Mungu, kwenye imani hii inayoenda nina vazi? Mwingine akasema, mchungaji, nimeoneshwa nina gauni jeupe refu mpaka miguuni linang'aa. Mchungaji akasema jipe moyo, endelea kushikilia hapo. Sasa huyu wa pensi je? Ukisoma habari za wana wa Yakobo, Yakobo alimpenda sana Yusufu. Biblia inasema akamshonea kanzu ndefu, ila ndugu zake akawapa makaptula. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya kanzu ndefu na kaptula. Wachungaji wengi wa Kiyahudi walikuwa hawaendi kuchunga wana kanzu. Wachungaji wengi wa Kiyahudi wakati wanachunga mifugo yao walikuwa wanachunga wana kaptula. Na kazi ya kichungaji ilikuwa ni kazi ya chini sana. Sasa akamshonea mtoto wake Yusufu kwa sababu alimpenda sana Yusufu. Kwa sababu kwenye yule mwanamke walizaliwa wawili tu, Yusufu na Benjamin, basi yule mama akafa. Kwa hiyo Yusufu alikuwa kama ndio mzaliwa wa kwanza. Alimpenda sana. Kwa hiyo akamshonea kanzu ndefu. Alafu yeye awe msimamizi wa ndugu zake, anaangalia mazingira yao, leo wanachunga wapi, wanaendeleaje, analeta ripoti kwa baba yake. Sasa muulize Mungu, nina kaptula? Mwambie mwenzi, una kaptula? Vazi la kaptula ni vazi ambalo linaonyesha huna heshima. Kwa sababu si vazi la heshima. Nyinyi mna ndugu mkoani, mna wazazi wenu. Ukianza kwenda mkoani unaangalia na mavazi ya kuvaa. Si ndio jamani? Hey. Kuna mavazi mengine unayovaa Dar es Salaam kule uvai. Unatuzuga tu. Kule uvai. Sasa bora siku hizi hata wazazi nao wamepunguza. Lakini zamani mimi nimelelewa Ugogoni. Yaani akija dada yako kutoka Dar es Salaam ana suruali, baba hamuulizi, baba hampigi, anakupa nafasi wewe. Kwa hiyo hata kama una miaka 10, kule si fimbo. Na uongei, wewe unashangaa ya mgongo. Akienda kusema anaongezwa tena. Unatoa wapi ili tamaduni hili? Zikumbukeni siku za kwanza mlizotiwa nuru, mlistahimili mashindano, hata mlipotweza mkanyang'anya mali zenu mliziachilia kwa furaha, mkijua. Leo ndugu yako unamdai 10,000 tu, mpaka kwa mjumbe kuleta mchezo. Utanigea hela, hela ngumu utanipa. Na mwenzio saa nyingine hana kweli, unaangalia maisha yake hana kweli. Hapa utanipa. Yaani deni lazima ulipe. Kitabu cha Yuda, waraka wa Yuda. Zikumbukeni siku za kwanza. Wakati umeanza ile miaka 3 4, ulikuwaje na leo? Bado unapenda maombi mama? Bado unabubujika? Maombi yako mengi ulikuwa unaomba machozi yanatiririka. Kwenye kuabudu unamwaga machozi. Ulikuwa usukumwi na shida, ulikuwa unasukumwa na hali ya kumpenda Mungu. Ndio maana kanisa la kwanza hili lilikuwa inaitwa kanisa la kulia. Tulikuwa tukiokoka tunaambia wewe umeamua kwenda kwenye kanisa la kulia. Wanalia bila kupigwa, tulikuwa tunapewa hayo mashutumu. Kwa hiyo umejiunga na kanisa la kulia. Kwa nini liliitwa hivyo? Ilikuwa hata kama unaanza kumshukuru Mungu tu unataka ulale, unaanza kumwaga machozi. Baba nakushukuru, umenilinda kutwa nzima Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Yaani haya maombi mtu anaenda kulala tu jamani. Leo hii ukiona hivyo bwana, kuna mlima hapa. Kuna jaribu hapa. Mungu tavukaje? Kwa hiyo sasa kile kilio ambacho tulikuwa tunalia kwenye kulala tunamaliza hata nusu saa nzima unalia tu. Tukajulikana kwamba hawa ni watu wa kulia. Sasa ngoja kwenye kufungua ibada sasa. Maana kila beti ya mtu tayari imeshachajiwa, anajichaji mwenyewe. Tunapokusanyika hapa mlipuko wake, ibada zilikuwa hazina hata utaratibu. Unaweza ukashangaa mkamaliza saa 8. Ni kulia tu. Kile Kikombe kimefurika. Tulikuwa hatufikirii maisha. Mimi kipindi kile nilikuwa napita na hali ngumu. Inafika kipindi sisi kule kwenye nyumba za tembe, giza la nyumba ya tembe kama kaburi. Sasa kipindi hicho unakosa hela ya kibiriti na hela ya kununua kile kipimo cha mafuta ya taa. Unachofanya unachukua jinga la moto, afu unalitikisa, afu unaambia tandikaga haraka haraka, unafanya ule mwanga ule mtu ndo anatandika faster faster. Na nilikuwa sijui kuombea baraka eti Mungu anibariki, sijui. Nachojua naenda wapi. Na kila mahubiri tukienda kanisani Yesu anarudi. Ndio maana tulichelewa hata kujenga. Yesu anarudi, Yesu anarudi. Na nyimbo zetu tu nyingi, anarudi Yesu, ameni. Hivi siku hizi zinaimbwa. Watu hawataki hata kwenda mbinguni. Sasa hivi kuna mwendo wa Kikongo, paka chini, chini tena, paka chini, chini tena. Watu wamesahau huko mbinguni. Na kulikuwa kuna nyimbo zingine ambazo tunaita twende Sayuni, twende Sayuni, twende Sayuni, mji wake Bwana, tutaimba haleluya. Hilo ndio sifa linatembea hilo. Siku hizi watu wameimba kwenye Wakongo, wanatafuta nyimbo za Kikongo. Wanapiga simu, halo mbinguni, nataka gari. Nataka. Kuna mbinguni hapo? Zikumbukeni siku za kwanza. Tunaenda wapi? Mungu akikuangalia una penzi tu, huna hata vazi la rohoni, lakini nataka gari, nataka gari, nataka nyumba. Kwenye kitabu cha Ufunuo analiambia kanisa hivi, unasema ni tajiri, lakini ni maskini wewe, ni uchi na ni kipofu kabisa. Ni heri ungekuja kwangu ukanunua dawa ukapaka macho yako yaone, ukaja huku nikakupa mavazi ya stili ya aibu yako, ili uchi wako usionekane machoni pangu, nikupe dhahabu. Mungu anazungumza kwamba kuna mali ambazo nataka nikupe, ujitajirishe duniani, si ujitajirishe mbinguni, mali zinazostiri aibu yako. Kanisa lilipoanza lilidili na mambo ya rohoni, walisimamia maisha matakatifu. Msingi wa wokovu ulikuwa ni utakatifu, na ulikuwa unapata maono ya kimbingu, na Mungu ni mtakatifu, anatembea na watakatifu. Walawi 11:45 anasema hivi, kama mimi ni Mungu wenu, iwe ni watakatifu. Kama mnataka mimi Mungu niwe Mungu wenu, iwe ni watakatifu. Kuna masharti ya kutembea na Mungu. Hatuendi tu, lazima tunapokwenda tufahamu tunaenda na Bwana, na hapa tulipo tuko na Bwana, na tunapoishi tunaishi na Bwana, au Bwana yuko peke yetu? Zikumbukeni siku za kwanza mlivyotiwa nuru, mliufurahia wokovu. Yaani furaha ilikuwa ni ya wokovu. Kipindi hicho mimi nimeokoka mtu mzima, nikichelewa ibada nilikuwa nakimbia tena. Sasa sisi ilikuwa ni barabara kubwa, unapita kwenye kile kijiji unakimbia mtu mzima, na nilikuwa nakimbia huku naimba, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona, ameniona, ameniona. Sasa mpaka tukaitwaga majina, ukipita tu hey, wameniona, unakimbia kabisa. Anasema utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka, ndivyo Mungu atendaye kazi ndani yenu. Mungu anatenda kazi kwenye mtu mwenye hofu ya Mungu. Mungu anatenda kazi kwa mtu anaotetemeka kwenye mambo ya Bwana. Mungu hatendi kazi na mtu ambaye hana hofu. Mungu anatembea na watu ambao wanamhofu Mungu. Zikumbukeni siku za kwanza mlistahimili mashindano. Kwa hiyo tulikutana na maisha magumu. Kipindi hicho mimi nimetoka Dar es Salaam na jinsi zangu ni na nini, kwenda maisha ya kijijini magumu. Ikanilazimu mpaka nikate pensi suruali zote. Kila mwaka unategemea ukishalima ndio ununue mavazi. Mwaka mwingine unapita bila bila.
Ilikuwa inafika kipindi unaenda kanisani, shati uliyovaa Jumapili ndio unavaa tena Jumapili, halijafuliwa. Lakini ukifika kwenye ile ibada, hukumbuki kwamba umekuja na shati ambayo ina ugoro kwenye kola. Wewe ni kunena kwa lugha. Watu walikuwa wanafurika roho. Ukisikiliza hukuti sauti ya kusema Mungu hili jaribu langu. Anaitazama mbingu mpya. Yohana kwenye kisiwa cha Patmo alishiriki mateso ya Yesu, lakini alisimama kwenye mateso akaitetea imani. Wakamdumbukiza kwenye pipa ambalo lilikuwa linachemka mafuta, mafuta hayakuweza kumuunguza. Wakamtoa wakampeleka kwenye kisiwa cha Patmo ili afe na baridi, na kule kuna majoka yenye sumu kali. Walivyomtupa kule, jamaa anamwabudu Mungu tu. Kumtembelea siku ya tatu, anafika pale wanamkuta yuko vizuri tu. Wakasema huyu tumkomeshe, tukate mkono. Wakakata mkono. Wakaanza kupeleka kwenye makanisa ambayo alikuwa anayachunga Yohana ili kuwavunja moyo wateule. Sasa mnaona mkono wa mchungaji wenu huyu tumekata. Wanamtembelea siku nyingine, wanamkuta amekaa anaandika kitabu cha Ufunuo. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika baada ya mateso yao, maana tabu zao ziko juu yao. Siku za kwanza ziko wapi? Mashida yanatuondolea uzuri wa Bwana. Macho yetu yanaanza kutazama mashida. Sikatai usiombee hayo mashida. Mashida yanakausha ibada ya leo. Kuna watu wengine ukiona anabubujika anajaribu la ndoa, katangaziwa kuachika, anakuja kwenye mkesha, maana anaona kadi nyekundu ishatoka. Kwa hiyo anasukumwa kumwabudu Mungu, anasukumwa kumtafuta kwa sababu ya mashida. Haikuwa hivyo mwanzo. Daudi anasema kama ayala anavyoionea mito shauku, ndivyo anavyomuonea shauku Mungu. Anasema lini atakapokuja nionane naye. Zakayo tajiri akatafuta namna ya kumuona Yesu. Ni mtu wa namna gani? Hakumtafuta kwa sababu ana mashida yake, lakini alimtafuta kwa sababu anataka ajue huyu Yesu huyu ni mtu wa namna gani. Akipita anakokota paka auza vitumbua, wanaacha na vitumbua vyao. Yesu alikuwa zoazoa. Ukumbuka miaka ya nyuma, sijui kama huku nako kuna ule mchezo, kuna ngoma fulani inaitwa mdundiko. Mdundiko kipindi hicho ulikuwa ukipita Dodoma, kama ukipita ile saa 10, hata kama mama alikuwa kabandika sufuria, akizolewa na mdundiko anakuja saa 1. Na ili watu wasipotee warudi, wale watu walikuwa wanapiga lile ngoma afu wakimaliza wanajitwisha. Watu ndio wasema turudi jamani, turudi jamani. Ndio wanakumbuka nilibandika sufuria ya maji. Walivyozolewa hawakujua. Sasa Yesu alipokuwa anapita alikokota. Zakayo akasema nataka nimuone huyu mtu ni wa namna gani. Biblia inasema hivi, kwa sababu alikuwa mfupi wa kimo, akakimbia akayatangulia makutano. Haikutosha, akapanda kwenye mkuyu. Yesu alipofika kwenye ule mti akatazama juu. Pia Zakayo, kwa kiwango hichi imenipasa leo nishinde nyumbani mwako, shuka. Mwanaume anashuka kwenye ule mkuyu, lakini ilikuwa ni jihada ya kumtaka Bwana. Ndio maana Zaburi inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Hivyo tunavyovihitaji Bwana akiwepo na nguvu zake vinakuja vyenyewe. Ama tangu siku za kwanza za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Sasa tukiangalia mashida, unaweza kukuta saa nyingine hata mashida hayatuachii kwa haraka. Ifike sehemu tumtake Bwana. Tunapomtaka Bwana kwenye maisha yetu, anapokuwepo Bwana, hivyo vitu vingine vinatengenezeka. Ndio maana anasema utafuteni kwanza ufalme. Imani ni ya kuigombania. Yuda sura ya kwanza na mstari wa 3. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii Waonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Kitu unachokabidhiwa sharti lake ukitunze, ili anapokuja mwenye kitu chake akikute. Ndio maana kwenye Luka ile sura ya 18 na ule mstari wa 8 Yesu anasema hivi, nitakaporudi nitaikuta imani duniani. Mwanaume atakapotokeza na mawingu baada ya parapanda kulia, atakukuta na nini? Kwa kuna vitu vingine shetani anavileta kwako, nia yake akunyang'anye imani. Mtu mmoja akasema hivi, ukitaka ule embe na kwenye huo mti yuko nyani, okota mawe, anza kumrushia nyani kwenye mti. Akikasirika atachuma embe, atakurushia. Kwa hiyo unavorusha jiwe wewe unachotaka pale ni embe tu, wala huna shida na yeye. Sasa shetani anapokurushia majaribu, anachotafuta kile kilicho ndani yako umpe. Na ndio maana wenzetu walijua hii siri. Pamoja na mapito yote ambayo walipitia, hawakuiacha imani ianguke. Waliishika kwa gharama zote, hata kubali kutoa uhai wao. Anasema imenilazimu kuandikia kwa bidii. Ukiona mtu anaandika anakuambia nimeandika kwa bidii, ni msisitizo. Imenilazimu kuandikia kwa bidii kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Hii imani ni ya kushindaniwa. Mchungaji akisema kwenye maombi, njoo kwenye maombi. Akisema mwanangu tunamkesha, njoo kwenye kukesha. Na kuna wengine hawana hata sababu za msingi. Yaani ukimfuatilia nyumbani kwake kwa huo muda wa mkesha, unashangaa anajikolomea tu. Zikumbukeni siku za kwanza, hata mlivyokataliwa hamkujuta. Walikamatwa wakina Petro wakaambiwa hivi, hatutaki kusikia tena mnazungumza hizi habari. Alafu wale watu wakachukua mjeledi wakawatandika. Wakina Petro watu wa ajabu. Alafu wanaenda pale wakina Petro wanashangilia. Wasema tumestahili haya. Kesho tena wako sokoni. Paulo na Sila wamekamatwa, wamevuliwa nguo sokoni mbele za watu na wakatandikwa viboko 40 kwa solo kimoja. Alafu taarifa ikaenda kwa mkuu wa gereza kwamba hawa watu tunawaleta hapo, uhakikishe unawalinda sana hawa. Wanajeuri. Hey, wewe huwajui tu. Wanajeuri hawa. Biblia inasema wakachukuliwa wakaenda kuwekwa kwenye chumba cha ndani, wakafungwa mikatale. Ndani yao wanajua tuna mali, ndani yao wanajua tuna jina linalopita majina yote. Ndani yao hawakuhuzunika kwa nini tumeletwa, hawakusema kwa nini tumefezeshwa, hawakusema kwa nini tumeaibishwa mbele za watu na tumefungwa bila sababu yoyote. Siku wa manane kuna vitu viwili, Paulo na Sila wakaanza kumsifu Mungu. Sifa ni tendo linaloonyesha furaha. Na ndio maana kipindi cha kwanza tumeokoka, unakuta hata mkulima anaimba, analima, anaimba nyimbo za Bwana.
Mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu. Alafu walikuwepo wale watu walikuwa wanapiga zile kayamba zile. Sasa ibada ilikuwa tamu. Hukumbuki ibada inaisha saa ngapi? Watu jasho zinamwagika tu. Mwamba ni Yesu, mwamba ni Alafu wengine wanapiga zile chupa za orange zinakwanguliwa na msumari fulani. Alafu wengine wanapiga zile nyanga cha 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 cha. Alafu wengine wanapiga vingoma taratibu taratibu. We Bwana we. Zikumbukeni siku za kwanza. Hawawazi ada ya watoto, hawawezi kudaiwa nyumba, hawawezi madeni. Wanachomwaza ni Bwana. Ikifika wakati wa ibada unasimamisha kila kitu, unamfanyia Bwana ibada. Ukimaliza kufanya ibada, anza kuangalia hayo. Niliwaambia watu wa kanisani kwangu, ibada ni mali ya Mungu. Tunapomfanyia Mungu ibada, tumaanishe. Hasa wengine wamejazwa Roho Mtakatifu wanene robo sikara baba. Mwingine anajikalia kwenye kona. Sema ungejua madeni nao daiwa vikoba. Huyo yuko kwenye ibada kweli? Lakini anawaza hapa. Hivi tukimaliza ibada mboga gani ya fasta? Kuna ibada hapo? Jumatatu kodi yangu inaisha, inakuwaje hapa? Wenzi wameshukiwa na wingu, wanabubujika. Wewe network imekata. Kwa nini mashida? Mwambie sikiliza wewe shida. Nikiwa mbele za Bwana sitaki kuona hata sikio lako. Shida unamwacha huko, yani mlangoni hapo unamwacha nje. Ya shida sikiliza. Ninajua ninadaiwa kodi ya nyumba, ninajua watoto wanadaiwa ada, ninajua kuna vitu muhimu kwangu, lakini naenda kanisani. Marufuku kunifata. Umenielewa? Wewe si unasikiaga wewe na kielele chako cha mawazo yako. Mara nikitoka mboga itakuwaje? Utajua mwenyewe, niachie kwanza. Alafu unaingia ibadani. Utashangaa. Mungu anakuhudumia. Mungu anatamani ahudumie maisha yetu. Anatamani tumwabudu katika roho, tushiriki ibada. Sasa ni swala la imani. Na kwenye mashida mengi unapofikiri sana, hakunaga majibu. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtafakarini sana Mungu. Ndio maana sasa hivi hata vijana wa miaka 35 haya manywele yanaanza kupasuka tu. Mara inakuwa jeupe hapa, sio mvi, yani ni mashida. Wewe 35 una mvi, unataka utuchanganye, unaenda wapi wewe? Unatafuta kwenye ukoo wake huyo mtu, hata kwao hawanaga hata hizo mvi. Mungu anamwambia Joshua, kitabu hichi kitafakari, sio mashida. Kuna nguvu fulani ambayo unapoiruhusu kwenye maisha yako inashughulika na shida. Kuanzia upambane na hiyo shida mpaka leo saa nyingine haijakuacha. Mwimbaji mmoja akasema, mimi sipiganagi mwenyewe, napiganiwa. Na anasema Yesu, pasipo mimi nyie hamwezi kufanya jambo lolote. Kwa nini usizame kwa huyu anayeweza kukupigania? Kwa nini usizame kwake yeye asimame akupiganie? Imani ni ya kushindaniwa. Tumekabidhiwa. Timotheo wa pili 4:7. Biblia inasema hivi, Timotheo wa pili 4:7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeimaliza, nimeumaliza, imani nimeilinda. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Kuna uwezekano wa kupiga vita vibaya. Kama ndugu yako hutaki kumsamehe, alafu unapigana vita, unapiga vibaya. Kama zaka hutaki kutoa, unapiga vita vibaya. Kama unashindwa kuwahurumia ndugu zako, kama una mahasira mengi moyoni mwako, unapiga vita vibaya.
Mwingine akiwa na hasira mpaka anatetemeka. Mtu wa Mungu hana hasira hizo. Hawezi akawa na hasira mpaka macho yakamtoka. Hiyo ni ishara ya degedege linakufuatilia. Mtu anakwazika siku tatu haongei na mtu. Na hawa mama wenye ndoa hawa, siku tatu zote hataki kuongea na mwenzake, kisa kamkwaza. Huwezi ukapiga vita vizuri vya imani. Huwezi ukabaki kwenye mashindano haya. Unaweza ukatolewa kwenye mashindano haraka kwa sababu upigi vizuri, unapiga lafu. Lazima umpende mwenzako. Biblia inasema mtu anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Na kama ni muuaji anasema hana ufalme huyo. Umeua wangapi kwenye maisha yako? Huyo jamaa ulionaye Mungu kakupa, hajatokea kama mzimu. Ni kipimo tu cha imani yako. Pambana, litabadilika mbele ya safari. Pigana vita. Na wakati unaliombea usiku usilitaje jina lake likasikia. Hivyo ni vita, piga vizuri. Na saa nyingine unaweza ukashangaa, unachukua mkono wako unaweka kichwani taratibu. Wakati ukiweka mkono kichwani taratibu unanena kwa lugha. Akija kushtuka na anashangaa unanena kwa lugha. Alafu akiamka asubuhi anakwambia, "Hey, mama leo mbona umeniombea sana?" Nakupenda sana mume wangu. Kumbe ulikuwa unashughulika na maroho fulani humo. Unapiga zile roho, akishtuka unanena kwa lugha. Unavipiga vita vizuri. Humsemi vibaya kwa ndugu zako. Usemi hili. Unasema huyu ni wangu, Mungu amenipa. Hata kama unapigwa unavumilia, yataisha hayo mateso. Ni kipimo cha imani yako, ishindanie imani hiyo. Wanaoshinda wana wa Mungu wanapitia kwenye mazingira magumu. Unakuta mtu mwingine analala paka sebleni, hana hata neti, wameshamkoroga huku. Lakini siku ya kulala huku, piga maombi. Mpende tu huyo mtu. Sasa wengine wamama wamepewa neema ya kuongea, acha waongee. Maana wanaongea ni hali yao ya kuongea, acha waseme. Usiseme Mungu umenipa mwanamke liongeaji sana. Likiwa bubu utasema, acha liongee. We pigana vita vya kiroho. Hivi vita sio mchezo. Ndio maana Yesu anasema sikuleta amani, imeleta faraka pia. Ndugu kwa ndugu watafarakana kwa sababu ya imani hii. Usifikiri utapendwa 100%. Kuna maeneo utakataliwa kabisa, hata Yesu alikataliwa. Kuna maeneo utapoteza kibali. Lakini wewe isikuvunje moyo. Endelea kupiga vita vizuri. Imani ni ya kushindaniwa. Kuna kipindi utapoteza haki zako, lakini Bwana atazirejesha. Endelea kupigana vita vizuri. Wote waliopigana vizuri walikuwa wanaonekana kama wanashindwa, lakini walipata ushindi. Wale vijana watatu walivyotupwa, jamii yote ilijua hao wameshashindwa, acha wakafie na kiburi chao kwenye moto. Lakini kule mwishoni kule Mungu akajitwalia jina, akawatokea mwishoni. Na wewe Mungu anaenda kukutokea mwishoni. Usiogope hapa, usikubali kufia jangwani. Pigana mpaka ufike Kanani. Shetani anajua umekaribia kuchota baraka zako, ndio maana anakuletea visa. Na wengine walikuwa waombaji, swala la siku tatu kwao ilikuwa ndio maisha, leo hawataki. Shetani kashajua haya maombi haya, wakiendelea kuna vitu vitafanyika. Rudi kwenye nafasi yako. Zikumbuke zile siku za kwanza. Ulikuwa unapata maono makubwa ya Mungu. Ulikuwa unaona huduma yako. Ukiamka unaona kabisa wingu liko na wewe. Lakini leo alipo. Kuna mahali umepoteza hapa. Roho Mtakatifu alikuwa anafurika kila wakati. Na ulikuwa unaisikia sauti ya Mungu. Ukisoma Biblia ulikuwa unaielewa. Lakini leo unasoma unashangaa unaanza kusinzia hapo hapo. Kuna kitu umepoteza. Mchana wa leo nataka Bwana akurudishie ule uwepo wa Mungu. Nataka urudi kwako. Ile miaka iliyoliwa na madumadu na palale, nataka irudi. Lakini itarudi pale ambapo utajitambua kwamba kweli kuna kitu nimepoteza. Yesu analiambia lile kanisa la Efeso, umeuacha upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza. Hakuna raha kubwa kama maisha ya wokovu.
Acha mashida. Si wengine tulikataliwaga vibaya mno, lakini furaha yetu sisi ilikuwa sio kwenye kukubalika. Mimi mama paka kaniandikiaga barua kwamba wewe hata ukifa naenda kilabuni. Alikuwa anapiga pombe, nishawahi kuwashuhudia. Siku hiyo kaniandikia barua afa akampa dadangu. Dadangu hajui kusoma. Alikuwa anakaa Vingunguti. Siku hiyo nimeenda kumtembelea akanipa hii barua. Bwana, barua nimepata kwa mama, hebu isome. Kumbe yangu. Naambia huyo Jackie huyo hata kama akifa, huyo mtoto mimi nishamzila. Nimemaliza ile naikunja ile barua, chozi linatiririka. Mama. Mamangu mimi. Nikalia pale, dada anasema unalia nini? Niambia mama ananikataa. Mama ananikataa. Yesu akamwambia usilie. Mimi sikataagi watu. Maadamu uko kwangu, mimi ni wa thamani kuliko huyo mama. Nitafanya zaidi kuliko hata ya mama yako. Nikafuta machozi, nikamwambia nashukuru. Nikaondoka. Lakini bado nikampenda mama. Nikaanza kumwombea mama. Nikawa nafunga na kuomba mama, Mungu muokoe mama yangu. Sio yeye. Wewe una furaha gani mama kwenda jehanamu? Una furaha gani baba kwenda jehanamu? Nyinyi ambao mna wazazi wako hai, hawajaokoka. Ushafikiri kwamba mwisho wa wenye dhambi wote ni upi? Kama ni jehanamu, ina maana mama yako mwisho wake ni wapi? Kakulea, kakuzaa, miezi 9 huko tumboni, kakulea mpaka umefika hapo. Lazima umtaje kwenye maombi. Nikamwambia Mungu hapana, mama hapana. Nilikuwa natafuta paka vichaka, kipindi hicho hata sio mchungaji wala sio mzee wa kanisa. Naenda kwenye vichaka napoteza hata siku moja siku mbili, nalia mama mama mama. Walivyonipa taarifa mama ameokoka, nikasema asante Yesu. Nikatafuta nauli kwa haraka, nikaenda paka kijijini, maana nilikuwa nimeshakata siendi. Nilivyofika nikashangaa mama anakuja kunilaki, akanipokea lile begi. Tukaingia ndani. Tulivyoingia ndani nikasema ngoja tu niangalie. Nikashangaa alivyoweka lile begi, anasema mwanangu ngoja nimshukuru Mungu. Nikajua ehe. Na mimi sikuomba, nikawa tunasikiliza. Yesu nakushukuru umemleta mwanangu salama. Mama anaomba anabubujika. Nikasema kweli Yesu ameingia kwenye moyo wa mama. Kwa tuwaombee hao. Tunapoambiwa mkesha na mchungaji, tuna mambo mengi ya kuomba. Unaomba kwa ajili ya watoto wako. Usikate tamaa hata kama unaona hayaeleweki, yataeleweka. Maombi yana nguvu ya kutengeneza tabia za watu. Maombi yana nguvu ya kugeuza mabaya kuyafanya mema. Maombi yana nguvu ya kushughulika na vitu visivyowezekana. Maombi yana nguvu ya kufukua vilivyofukiwa. Maombi yana nguvu ya kuvunja minyororo ya shetani. Maombi yana nguvu ya kufungua hata uchumi wako. Maombi yana nguvu ya kuifanya ibada iwe halisi kwako. Maombi yana nguvu ya kumleta Roho Mtakatifu kusema na maisha yako. Maombi yana nguvu ya kushinda majaribu. Maombi yana nguvu ya kushinda upinzani. Kipindi nimekuwa na mke wangu, tumemwabudu Mungu. Shetani kaangalia akasema, huyu kwenye uchumi sijaona anatetereka, ingawa uchumi wake sio mzuri. Miaka ya nyuma sana. Alichofanya pale, tulikuwa tumeazima eneo la kanisani. Yule bwana akajia akamwambia, bwana mchungaji, naona kukaa hapa